Fahamu kwamba nyumba hizo zitakaa kwa masharti maalum kama ambavyo iliahidiwa miaka 5 bila kulipa kodi, lakini kulingana na mfumo mpya wa ujenzi pale kuna maeneo ambayo itabidi hao wakazi walipie. Watalipia kwa mfano huduma jumuishi ambazo zinajumuisha ulinzi, usafi wa mazingira, taa za maeneo ya pamoja, uzoaji taka, maji safi, umeme na kadhalika, hizo ambazo ni gharama ambazo zitakuwa zinatumika pale. Lakini vile vile tutatoa mwongozo wa ukaaji wa pale kulingana na hali yenyewe ilivyo. Kwa hiyo mwongozo huu utaambatana na mikataba ambayo watapewa wakazi hao. Kazi iliyobaki sasa hivi ni ufungaji wa umeme katika hayo majengo pamoja na zile lift za pale, kwani yale majengo 4 ni ghorofa 8 na moja ni ghorofa 9. Kuna taarifa za kupotosha ambazo zimekuwa zikisambazwa hapa na pale kwamba watakaopewa makazi yale ni watu 300 tu. Hapana, tumesema tunafanya uhakiki ili familia zote 644 ambazo zilikuwa zinaishi pale waweze kupangiwa na sio vinginevyo. Kwa hiyo hizo taarifa zipuuzwe. Lakini vile vile kuna taarifa zimekuwa zikisambazwa kwamba tutafanya tena uhakiki wa tabia za wanaostahili kuingia mle ndani. Hiyo sio kazi yetu. Sisi tutahakikisha kwamba tunapanga familia ambazo zinakaa mle ndani ambazo kulingana na walivyojiandikisha kutokana na ukazi uliopita. Serikali yetu makini inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na yeye amehakikisha kwamba haki itatendeka katika ugawaji wa wakazi hao wote 648 watapata nafasi katika majengo hayo pindi tutakapomaliza uhakiki. Kazi hii ya ukamilishaji ya ufungaji wa umeme ambayo inafanywa na wenzetu wa TANESCO tunatarajia kwenda mwezi ujao itakamilika, na hii ya uhakiki tunajitahidi nayo mwezi huo huo ikamilike, na pindi itakapokamilika kazi ya upangaji tutaipanga pamoja na kuelezea mwongozo huu ambao wa ukaaji katika makazi hayo mapya.